Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Sudani, katika nchi ya Ghana na bara la Afrika kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Asante Kotoko, ambapo mchezo huo utachezwa katika nchi ya Sudani katika uwanja wa Al Hilal Stadium. Lakini mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za Sudani, lakini ni saa 2 kamili kwa saa za Kitanzania siku ya leo. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinakwenda kujipima na mabingwa Asante Kotoko kutokea katika nchi ya Ghana. Simba wamealikwa na Al Hilal kwa mashindano maalum ambayo Al Hilal wameweza kuyaandaa, ambapo mashindano haya yanavikutanisha vilabu vitatu: Simba Sports Club, Asante Kotoko na wenyeji wenyewe Al Hilal, katika kujiandaa na michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo watakwenda kuwafunga mabingwa wa Ghana Asante Kotoko ambao nao pia wanashiriki klabu bingwa barani Afrika, hebu gonga like hapo, kisha nenda eneo la comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Simba itakwenda kuwakosa wachezaji 9 muhimu ambao wameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania katika michuano ya kufuzu CHAN. Tukienda kuanzia wachezaji hao 9 ambao watakwenda kukosekana ni magolikipa wawili ambao ni tegemeo, Aishi Manula na Beno Kakolanya, bila kusahau mabeki wa pembeni wawili wa klabu ya soka ya Simba, Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe watakwenda kukosekana. Lakini katika eneo la katikati wa mabeki ni Kennedy Juma ambaye yupo katika timu ya taifa ya Tanzania, na eneo la katikati la viungo wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana ni Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yasin. Lakini kwa upande wa mbele ni Kibu Dennis na Habibu Kiyombo. Hao ndio wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana siku ya leo katika mchezo wa Simba dhidi ya Asante Kotoko. Tukienda kuanzia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi anaofahamika kwa jina la Zoran Maki ameweza kutangaza kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Asante Kotoko kutokea Ghana. Tukienda kuanzia kama kawaida kocha Zoran Maki anakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Golikipa ni Ali Salim. Ali Salim atakwenda kusimama katika milingoti mitatu kuhakikisha Simba hairuhusu goli mbele ya Asante Kotoko. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Israeli Patrick Mwenda, na fullback namba 3 atakwenda kuanza Gadiel Michael Mbaga. Na mabeki wa kati wa klabu ya soka ya Simba namba 4 atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane, huku namba 5 ni Mohamed Ouattara. Lakini kwa viungo wa juu wakabaji wa klabu ya soka ya Simba nambari 6 atakwenda kusimama Sadio Kanouté, na namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la mchezaji huyu si mwingine ni Augustine Okrah. Lakini kwa upande wa viungo washambuliaji wa klabu ya soka ya Simba, yani namba 7, namba 11 na namba 10. Namba 7 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Pape Ousmane Sakho, huku namba 10 atakwenda kusimama Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka, na nambari 11 ni Wanda Kid Peter Banda, huku namba 9 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kuanza Moses Phiri. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba siku ya leo katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Asante Kotoko. E bwana, nenda eneo la comment kwa kikosi hiki cha klabu ya soka ya Simba. Je, Simba wataweza kuifunga Asante Kotoko? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye.